Today.
Viongozi mbalimbali kutoka bara la Afrika wamekutana mjini Diani, kaunti ya Kwale, kujadili changamoto zinazowakumba vijana, uwezeshaji wa wanawake na matumizi ya teknolojia ya kisasa kujiimarisha. Zaidi ya wajumbe 1200 wamehudhuria mkutano huo wa 14 wa mwaka ambao unafahamika kama Connected Africa, ulioandaliwa na afisa mkuu wa habari na teknolojia Stanley Kamanguya. Miongoni mwa masuala makuu yaliyojadiliwa ni ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, ambapo wajumbe walieleza wasiwasi wao kuhusu mustakabali wa taifa, wakisema taifa haliwezi kusonga mbele huku idadi kubwa ya vijana wakiwa bila ajira.
We have almost 1,200 delegates attending from 24 countries. And when you look at the attendance, it tells you that over and above the African continent, we are attracting a lot of attention from elsewhere. The UK, the UAE, and a number of countries in Europe. Connected Africa Summit is going to be the tide to carry our digital transformation boat for Africa to its destination of it becoming an ICT powerhouse.
Government synergy in getting things done, working together as a team is what we have learned over the past, because there's a push to digitize, but we realize that even in that additional push, we need to work together to make all these things work in one seamless portal.
That we would be able to succeed as a nation and as a country and as a people is to embrace the positive solutions that AI brings or comes with it. And at the same time, take care of the negative effects that this technology then would bring.
Huku maeneo